Mtazamaji wa Faida Online TV, harakati za kugombea nafasi mbalimbali nchini Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu zimepamba moto, wakati tukishuhudia vyama mbalimbali vikiwa vinaendelea kuchukua na kurudisha fomu. Wakati huo pia tumeona Chama cha Mapinduzi CCM tayari wamefunga dirisha la uchukuaji na urudishaji wa fomu. Lakini mara hii tumepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF wilaya ya Mtwara Vijijini, ndugu Abdulbakari Mahupa, ambaye yeye anatuambia 2025 watu wengi wamejitokeza kuchukua fomu ukilinganisha na mwaka 2020. Lakini pia anasema idadi ya wanawake imekuwa ni kwa wingi ukilinganisha na miaka hiyo mitano iliyopita. Ni nini kimesababisha watu wengi wajitokeze na hasa wanawake? Kuna siri gani imejificha hapo nyuma? Faida Online TV tumepata nafasi ya kuzungumza naye na anatuelezea kiunagaubaga. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Kwa majina naitwa Mahupa Abdulbakari, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF wilaya ya Mtwara Vijijini, Mtwara DC. Kifupi sisi Chama cha Wananchi CUF tumejiandaa kushiriki uchaguzi huu kama tamko la Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Alizungumza na waandishi wa habari na akiwa anazungumza hotuba tofauti tofauti kila mwezi na waandishi wa habari, akieleza Chama cha Wananchi CUF ni chama ambacho makusudio yake ni chama cha kisiasa. Sasa lazima tufanye shughuli za kisiasa ili tuwe chama kilicho hai. Kwa hiyo sisi Chama cha Wananchi CUF tutashiriki uchaguzi, sisi sio wale wanaopinga uchaguzi. Kwa hiyo tumejiandaa vilivyo kwenda kushiriki uchaguzi na kuleta ushindani na kushinda kwenye maeneo mengi. Kwa mfano wilaya yangu ya Mtwara Vijijini, sisi tumejiimarisha kwa sababu wakati sisi tuna kipindi kirefu cha kuchukua na kurejesha fomu ni takriban miezi miwili zoezi hilo, na linaishia tarehe 15 mwezi Julai 2025. Tumetoa muda mrefu hivi ili kuwapa nafasi wale watu ambao wana dhamira ya dhati moyoni kwenda kugombea, wachukue fomu wagombee, kwa sababu hatutaki kupeleka watu ambao bora mgombea, tunataka kupeleka wagombea bora ambao watauzika kwenye jamii. Lakini kifupi ni kwamba hata kimkoa nizungumze, nimeshafanya mawasiliano na wenye viti wenzangu wengi wa wilaya tofauti tofauti, wilaya ya Nanyamba, wilaya za Newala, Newala DC na TC, Masasi na Nanyumbu, kuwauliza uhalisia wa chama kwenye maeneo yao, wagombea waliojitokeza kwenda kuchukua fomu za udiwani na ubunge. Wananiambia hali ni mzuri sana, na mpaka kufikia tarehe 15 mwezi Julai nadhani tutakuwa tumesimamisha wagombea wa udiwani na ubunge kwenye kila kata na kila jimbo, wale wagombea ambao tunaenda kuwauza kwenye jamii. Na nikuthibitishie kaka yangu Faida, sisi Mtwara DC tumejipanga kuchukua jimbo tena kama tulivyochukua mwaka 2020, lakini kupata kata nyingi zaidi ya 15 ili halmashauri ile iwe chini yetu. Kwa hiyo ni mkakati wa chama na wenye viti wangu wenzangu wa wilaya tofauti tofauti ndani ya mkoa wa Mtwara wanajizatiti, na mapokeo ya wanachama ni makubwa sana. Nitolee mfano mfupi tu. Mwaka 2020 kuna baadhi ya kata nilipata wagombea mmoja aliyejitokeza au wawili, lakini sasa mwaka huu 2025 kwenye uchaguzi unaokuja, kila kata waliotia nia kwenye chama changu cha Wananchi CUF ni zaidi ya 6 na kuendelea. Kuna kata nyingine mpaka wagombea 10, 7, 8, 12, na bado tu siku zimebaki nyingi za kuchukua fomu, unaweza kukuta kwenye kata mpaka wagombea 15 au 20. Inaonyesha kwamba chama kimeanza kujitambua, wanachama wetu wameanza kujitambua, chama kimepata uimara na tumerudi kwenye level yetu ambayo tulikuwa tumeyumba hapa katikati, lakini sasa baada ya changamoto nyingi zilizojitokeza, wanachama sasa wanajua chama chao kwamba ni chama cha kukiunga mkono, na wao wanawajibika kwenye jamii kwenda kutafuta nafasi hizi ili wakipata fursa ya kupewa nafasi na wananchi waende waongoze maeneo yao.
Sawa, pengine hii ni kwa sababu tu kwamba chama chenu kimeanza kuimarika au pia kutokana na uongozi ambao uko madarakani, tukianza na Mheshimiwa Rais, kwamba unawapa nafasi ya nyinyi kuweza kujitokeza zaidi na namna walivyo karibu na vyama vyote vya kisiasa.
Kifupi ni kwamba siwezi kusema Vibaya, lakini lazima nikiri kwamba wanasema siku zote huwezi kumsusia ngedere shamba lako akiwa anakula. Sisi hatuwezi kususia uchaguzi no matter what, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais amezungumza vyama vya siasa tukafanye siasa, sisi Chama cha Wananchi CUF tutakwenda kufanya siasa. Zile changamoto tutajadili, tutazungumza, tutazikemea na tutazirekebisha, lakini sio maana yake twende tuhususie nini uchaguzi. Hapana, kususia uchaguzi maana yake chama kimekosa chakula chake. Vyama vya siasa, chakula cha vyama vya siasa ni kufanya siasa. Sisi hatuwezi kugomea uchaguzi. Changamoto zilizopo ndani ya nchi ima kwa chama tawala au vinginevyo zinajadilika. Lazima tukae meza moja, tuzungumze, tupaze sauti na wao wanasikia. Nadhani kuna baadhi ya makosa fulani au changamoto fulani watarekebisha ili tufanye uchaguzi ulio wa amani na wa haki. Na mimi nina hakika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atafanya vyama vya siasa kufanya uchaguzi ulio wa haki ili tupate viongozi walio bora ambao wanatokana na kura za wananchi na sio wale waliopendekezwa na baadhi ya watu fulani.
Sawa, tukija kuangalia trending namna ilivyo 2020 na sasa hivi 2025, watu waliojitokeza wamesema safari wamezidi, lakini vipi tukiangalia kwa upande wa wanawake, hali ipoje wanawake kujitokeza zaidi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi?
Kwanza nishukuru kwamba kuna motivation kubwa sana kwa watoto, kwa wanawake kugombea nafasi nyingi za uongozi. Mfano mwaka 2020 mimi kwenye chama changu nilipokea majina matano tu waliogombea viti maalum. Ni viti maalum wanawake.
Wanawake.
Lakini mwaka huu 2020 mpaka jana, 2025 mpaka jana nimepokea majina 23 waliogombea viti maalum, lakini wagombea udiwani wa kata wako 9. Maana yake kuna hamasa kubwa ipo kwa wanawake, na sisi tunajua Chama cha Wananchi CUF kwamba mtaji mkubwa wa siasa sasa ni wanawake.
Na hii imechangiwa na nini wanawake kujitokeza zaidi?
Sisi tunawaambia na tunawatoa mfano hata kupitia kwao kwa kumwambia hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Yeye nadhani kama angekuwa yuko nyuma kama nyinyi mnavyokuwa nyuma leo asingekuwa rais wa nchi. Kwa hiyo motivation wakati mwingine pia hata yule kiongozi wa nchi amewamotivate wanawake wenzake kujua kwamba kumbe inawezekana. Vyeo hivi havipo kwa ajili ya wanaume tu, hata wanawake pia nao wana fursa ya kuchukua fomu. Na sisi kuna taasisi nyingi ambazo za kiserikali na zile ambazo sio za kiserikali wanawa encourage sana wanawake
Abdulbakari Mahupa ni mwenyekiti wa CUF wilaya ya Mtwara Vijijini. Kuna rumors, uvumi ulishawahi kutokea, bwana Mahupa anataka agombee ubunge, anataka kugombea ubunge. Leo tunakutana na wewe mwenyewe, tuweke wazi ili jambo lipoje, au unavuta siku za kwenda kuchukua fomu?
kugombea ubunge au udiwani. Kwa mujibu wa katiba ya chama chetu na katiba ya nchi, ninayo fursa hiyo. Mimi nina haki ya kuchagua na kuchaguliwa, na sifa zile za kuwa mbunge ninazo. Sifa za kuwa mbunge ninazo, na chama chetu kwa sababu ni chama cha kidemokrasia. Nikwambie kaka yangu Karim Faida, usubiri. Dhamira kuchukua fomu ya ubunge ipo, dhamira kuchukua fomu ya udiwani ipo. Nitafanya maamuzi na mpaka kufikia tarehe 10 mwezi huu nadhani nitakualika. Nitakualika kwa sababu ninalo tukio hilo la kwenda kuchukua fomu. Sasa hiyo siku ndio utajua ni fomu ya aina gani, lakini nimekusudia tena kuingia, nimetia nia na naenda kugombea kwa sababu bado wananchi wa kata ya Ndumbwe, wananchi wa wilaya ya Mtwara Vijijini wanahitaji kupata huduma yangu. Sasa wapi nitakuwa ni jambo ambalo lipo, lakini lazima Mwenyezi Mungu akinipa uhai na afya njema na kwenda kuchukua fomu.
Sasa kunaonekana kama kuna ubunge ubunge hivi.
Inawezekana nikawa mbunge kwa sababu hata hao waliokuwa wabunge walijiwekea commitment moyoni kwamba nakwenda kugombea. Mimi ninavyokwenda kugombea kwenye nafasi yoyote huwa sijaribu, na kwenda kugombea. Kitakachojitokeza huko mbele ni mipango ya Mungu.
Ima kufanikiwa au kukosa. Kwa hiyo nimeweka commitment na kwenda kugombea. Ndio maana nikakwambia tarehe 10 nitakualika na kwenda kugombea nini? Wewe ndio utarusha kwenye vyombo vya habari kwamba Mheshimiwa Mahupa amechukua fomu ya daraja gani.
Waliochukua fomu ya ubunge na kurudisha mpaka sasa ni wangapi?
Waliochukua fomu ya ubunge na kurudisha mpaka sasa hivi ni mmoja tu, mbunge ambaye ndo amemaliza muda wake, kwa taarifa ambayo ninayo kutoka kwa Mheshimiwa Katibu, lakini pia nimeona kupitia kwenye mitandao kwamba amechukua fomu na ametekeleza takwa lake la kikatiba, na yeye anayo haki ya kuchukua fomu na nimpongeze, na wengine watakaochukua fomu pia nitawapongeza kwa sababu watakwenda kuimarisha katiba ya chama chetu, kanuni na sheria ya chama chetu.
CUF imesambaratika kusini, watu wanaondoka na nini na nini. Ukisikia taarifa kama hiyo, wewe kama mwenyekiti wa chama wilaya unazungumziaje?
Kwa kweli inaniumiza kwa sababu wanaoambiwa wengine hawapo Mtwara, wengine wanakuwa maeneo mengine. Kwa hiyo wakisikia, niseme tu ukweli kwamba Mtwara na baadhi ya wilaya nyingi zilizopo kanda ya kusini ndo chama chetu cha wananchi CUF kimekuwa imara zaidi. Baadhi ya maeneo kuna changamoto nyingi sana zimejitokeza, basi chama kimepasuka kwenye baadhi ya maeneo. Lakini sisi, mimi kama mwenyekiti wa wilaya na wanachama wenzangu, wapenzi wa chama hiki, wakereketwa, tunaposikia hizi taarifa, wasiwasi wetu ni wale watu ambao wako nje ya Mtwara watachukuliaje? Kwa sababu sisi tumeshakuwa role model wa chama hiki kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafsi yangu halinifurahishi, na ndio maana najaribu kutumia akili yangu ya kiwango cha juu nikishirikiana na wanachama wenzangu na wapenzi wa chama hiki kuepuka migogoro. Kuepuka migogoro, hatuna sababu ya kufanya migogoro. Wenzetu Chama cha Mapinduzi sasa, chama tawala, wanajiimarisha kusimamisha viongozi walio bora ili waende kushinda uchaguzi. Kipindi hiki kuelekea uchaguzi ni miezi miwili tu imebakia. Sasa sisi tukiendelea kuwa na migogoro, maana yake tunajidhoofisha wenyewe na tutaenda kushindwa kwenye sanduku la kura. Sasa nini tufanye? Na ndio maana tunafanya mikutano, vikao vya ndani kuondoa changamoto zetu, na pale ambako kuna sitofahamu tunazitatua, kwa sababu hakuna taasisi isiyo na changamoto. Hata chama tawala, Chama cha Mapinduzi wanazo changamoto, lakini kuna njia wanazitumia kwa ajili ya kutatua zile changamoto zao, na sisi lazima tutafute njia sahihi za kwenda kutatua zile changamoto.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF kwa wilaya ya Mtwara Vijijini, Bwana Abdulbakari Mahupa. Tumezungumza naye leo akielezea namna watu walivyojitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, lakini kwa namna gani wanawake wamejitokeza zaidi. Ukija kuangalia trend ya mwaka 2020 na 2025 ni vitu viwili tofauti, wamehamasika zaidi. Lakini anatuambia sababu ya kwanza ni kwamba chama cha CUF kimeimarika sasa, lakini pili anasema ni kutokana na uwepo wa Mheshimiwa Rais yuko pale juu mwanamke. Kwa hiyo ile inawa encourage, inawafanya wanawake wengine wazidi kuona kwamba kumbe hata mimi nafaa kusimama kwenye nafasi ya uongozi na nikafanya vizuri kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais anafanya. Kwa hiyo hii imekuwa ni sababu ya kuwafanya waweze kujitokeza wengi wa kutosha na wagombee nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo udiwani na ubunge. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.